Maisha ambayo kila mwanadamu anayaishi leo yametokana na mbegu ambayo kila mwanadamu aliipanda jana. Uzuri ama ubaya wa maisha yako hutokana na mbegu nzuri au mbaya ambayo uliipanda kwa mikono yako katika siku zilizopita. Zipo siri mbalimbali ambazo natamani kila mwanadamu aweze kuzijua, kwani ni siri za maisha ambazo kama ukizijua leo hautabaki kama ulivyo. Ni siri ambazo zitakwenda kubadilisha maisha yako. Katika video hii nitakwenda kukuambia siri za maisha ambazo ukizijua na kuzitendea kazi, maisha yako yatabadilika, hautabaki kama ulivyo. Inawezekana na wewe ni moja kati ya watu wanaotamani kujifunza kuhusiana na siri hizo. Kama ni hivyo, basi video hii imetengenezwa mahususi kwa ajili yako ili uendelee kujifunza mambo mbalimbali kupitia video zetu. Jiunge nasi kwa kusubscribe katika chaneli hii ya Fafanuo Media. Hapo utakuwa wa kwanza kupata video zetu pindi tunapoziweka kwenye chaneli hii. Hautajutia MB zako, kwani mara zote tunajitahidi kuwa bora zaidi ya jana. Asante, enjoy. Zifuatazo ni siri mbalimbali za maisha ambazo ukizijua na kuzitendea kazi, maisha yako hayatabaki kama yalivyo. Namba 1, ili ufanye mambo yenye mafanikio na manufaa makubwa kwenye maisha yako, usiruhusu hisia zako zikuongoze, bali wewe kuwa mtu ambaye unaweza kuzitawala na kuziongoza hisia zako. Miongoni mwa mambo ambayo asilimia kubwa ya wanadamu wanayafanya katika maisha yao ni kuruhusu hisia zao ziwaongoze. Asilimia kubwa ya wanadamu wenye mafanikio katika maisha yao hawana utamaduni wa kufanya maamuzi kwa kutumia hisia zao, bali wana kawaida ya kufanya maamuzi kwa kutumia akili. Ni kwa sababu hisia haziwezi kutengeneza fakti unapotaka kufanya kitu fulani. Ni akili pekee ndiyo inayoweza kutengeneza fakti pale unapotaka kufanya jambo fulani. Hivyo kama utakuwa mtu ambaye unafanya maamuzi kwa kufuata hisia zako, ina maana maamuzi yako yatakuwa yameegemea katika mihemko. Hivyo utajikuta wewe ni mwanadamu ambaye mara nyingi unafanya maamuzi kwa sababu ya hasira, upendo, huzuni au furaha uliyokuwa nayo, na mwisho wa siku hisia zinaposhuka chini utajikuta ni mtu wa kujilaumu kila wakati, na itakuwa ni ngumu sana kupata mafanikio ya kweli kwenye maisha yako, kwani mara nyingi unapofanya maamuzi kwa hisia hautapata muda wa kutafakari matokeo ya maamuzi ambayo umeyafanya. Lakini utakapofanya maamuzi kwa akili, kabla ya kuingiza maamuzi katika mchakato, ni lazima utatafakari ni matokeo yapi ambayo yanaweza kuletwa na maamuzi ambayo umeyafanya. Namba 2, katika maisha yako penda kudili na vitu ambavyo unaweza kuvicontrol. Usipoteze muda wako kudili na vitu ambavyo hauwezi kuvicontrol. Katika maisha ambayo tunaishi mimi na wewe, vipo baadhi ya vitu ambavyo vipo ndani ya uwezo wetu, na hivyo ni vitu ambavyo tunaweza kuvicontrol. Lakini vipo baadhi ya vitu ambavyo vipo nje ya uwezo wetu, na hivyo ni vitu ambavyo hatuwezi kuvicontrol. Miongoni mwa vitu ambavyo tunaweza kuvicontrol ni namna ya kuchukulia mambo, lakini miongoni mwa vitu ambavyo hatuwezi kuvicontrol ni namna ambavyo watu wanatuchukulia sisi. Ukibaini watu wanakusema vibaya, hivyo ni vitu ambavyo hauwezi kuvicontrol na wala hauwezi kuvibadilisha. Kama utakuwa mtu ambaye unapambana kutumia muda wako kubadili mitazamo ya watu waliokuwa nayo juu yako, utakuwa miongoni mwa binadamu wasiokuwa na furaha katika maisha yao, kwani katika hali ya kawaida hauwezi kubadili mitazamo ya watu juu yako, lakini wewe unaweza kubadili mtazamo wako juu ya watu wengine. Hivyo ni vema ukadili na mtazamo wako wewe juu ya watu wengine na usidili na mitazamo ya watu juu yako. Unachotakiwa kufanya, fanya kile ambacho unahisi kinakupa furaha. Fanya chochote ambacho unahisi si makosa kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu wewe unaweza kujizuia usifanye vitu fulani, lakini hauwezi kuwazuia watu wengine wasifanye vitu fulani juu yako. Jifunze kutazama vitu katika mtazamo positive, kwa sababu kama utakuwa mtu ambaye unaweza kutazama changamoto katika jicho la fursa, amini usiamini, hakuna chochote kitakachokuumiza katika maisha yako.
Namba 3, haijalishi wewe ni nani, chanzo cha furaha yako kipo ndani yako na si kwa watu wengine. Mwenyezi Mungu alipomuumba na kumuweka mwanadamu katika dunia, alimuumba na kumpa kila kitu ambacho kinaweza kumfaa katika maisha yake. Kama utakuwa miongoni mwa wanadamu ambao wanaitegemea furaha yao kwa watu wengine, amini usiamini, watu wengine wanaweza kukuumiza pia. Kama utakuwa moja kati ya wanadamu ambao wanajua kuwa chanzo cha furaha yao ni wao wenyewe, hakuna mtu ambaye anaweza kuwasababishia maumivu, wala furaha yao haiwezi kutegemea uwepo wa watu fulani katika maisha yao, kwa sababu wanajua wanaweza kufurahi muda wowote pale wanapoamua kufurahi. Hivyo, kama nawe ni miongoni mwa wanadamu ambao wanatamani kuwa na furaha katika maisha yao, jifunze chanzo cha furaha yako kipo ndani yako, na hata rafiki wa kweli wa maisha yako ni wewe mwenyewe. Hivyo jenga utamaduni wa kuweza kuwa na furaha hata ukiwa wewe mwenyewe pasipo na uwepo wa mtu mwingine. Namba 4, usiishi maisha yaliyoegemea katika historia yako ya zamani. Kitendo cha kuishi maisha yaliyoegemea katika historia yako ya zamani kitakunyima furaha na kujifanya uanze kujihukumu kwa sababu wewe wa zamani si wewe wa leo. Jambo ambalo unatakiwa kulijua na kuliweka akilini, maisha yanabadilika. Inawezekana jana ulikuwa mtu mbaya, lakini jua lilipozama ukalala na kuamka, umekuwa mtu mpya. Ya jana yamepita, tazama wewe wa leo ni bora kuliko wewe wa jana. Inawezekana jana ulikuwa ni mtu mdhaifu ambaye hauwezi kupita katika njia inayokupeleka kwenye mafanikio, lakini kiza kilipoingia ukalala na kuamka, umezaliwa upya. Unaweza kuwa imara kuliko jana na ukaweza kutimiza malengo ambayo jana ulidhani hautoweza kutimiza. Asilimia kubwa ya wanadamu wanaoishi katika maisha yao yaliyopita hawana furaha, jambo ambalo unatakiwa kulijua na kuliweka akilini. Hata unapofanya dhambi, ukitubu kwa Mwenyezi Mungu, jitazame kuwa wewe ni mwanadamu mpya. Wewe si yule wa jana ambaye ulikuwa mdhambi. Hivyo ni vema ukaishi katika maisha yako ya leo, haijalishi watu wengine watakuchukuliaje, ili mradi umelala na kuamka ukiwa salama, basi Mwenyezi Mungu amekupa nafasi mpya, na ndiyo maana jua limechomoza na kuangaza katika uso wa dunia kwa sababu yako. Namba 5, kamwe usiwalaumu binadamu wengine katika maumivu yako. Inawezekana ulishirikiana na watu fulani wakakudhulumu. Inawezekana watu fulani wamepelekea ukapata matatizo fulani kwenye maisha yako. Lakini je, kama utasimama na kuanza kuwalaumu watu wengine, ni kipi kitakachobadilika kwenye maisha yako? Bila shaka hakuna chochote ambacho unaweza kukibadilisha kwenye maisha yako, kwani lawama huishia kwenye maneno tu, lakini hakiwezi kubadilisha chochote ambacho tayari kimetokea. Jambo la msingi ambalo unatakiwa kulijua na kuliweka akilini, chochote kibaya kinapotokea kwenye maisha yako, badala ya kusimama na kuanza kuwalaumu watu wengine, huo ni muda ambao unatakiwa kutafakari ni namna gani unaweza kufanya kitu hicho kwa ufasaha, na hiyo itakuwa namna pekee ya kuweza kuyabadili matokeo ambayo yamekuumiza. Mimi kwa leo naomba niishie hapa. Ninahitimisha nikiamini kuna jambo kubwa ambalo umejifunza kupitia video hii. Nikutakie wakati mwema na nimalize kwa kusema ninawapenda sana sana zaidi ya sana. Asante, bye.